Kwa sababu wale wengine ambao wanaongea kando, hao walisaini mkataba ati watapata 30%. Miaka 2.5 wameshindwa kuleta 30%. Sasa mtuache sisi ODM tulete 30%. Ama namna gani? Ile mlishindwa, sisi tunaenda kuleta kupitia kwa Raila Amolo Agwambo, si ndio? Sasa watu wangu wa Luanda South ambao mnapenda baba, mimi nitamwambia nilikuwa hapa, tumeongea mambo ya SGR na hata ile petition mtanipa, nyingine nitapeleka Senate na ingine nipelekee baba. Sisi kama viongozi tunaunga mkono hiyo mradi ya SGR, na nyinyi mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Lakini hata kama tunaunga mkono, ni lazima tuangalie masilahi yenyu, si ndio? Wale ambao watakuwa affected, tunataka maneno ya IDP iangaliwe kikamilifu. Lakini mjue kwa hii mradi wa SGR watu wanafurutana. Tuna wale wanataka hiyo railway ipitie upande wao, na tuna wale ambao wanataka pia station ijengwe upande wao. Na sisi pia si tunataka hii ipitie hapa, si tunataka station pia ijengwe. Kwa hivyo kule bungeni mimi nilisimama kidete kwa sababu nilisikia iko watu wengine wanataka wapitishe iende kando. Nikasema hiyo itakuwa makosa, lazima ipitie hapa Luanda kwetu. Na mpango ya kwanza ni kwamba hii inafaa ipitie hapa Luanda South, iende ipitie Mwibona na iende West Bunyore na iende hivyo mpaka Malava. Na hiyo mimi naunga mkono. Lakini sisi tunataka pia laini ipitie hapa, lakini pia tukuwe na station hapa, kwa sababu station ikikuja maofisi zitajengwa hapo, kampuni za logistics zitakuja hapo, na watu wetu watapata kazi, vijana wetu watapata kazi, si ndivyo? Na vile vile maendeleo ingine itafata hiyo station, kama mambo ya maji, mambo ya stima na mambo ingine yote itafata hiyo laini. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kuhakikishia nyinyi kwamba mimi kama seneta wenyu nitasimama na nyinyi wakati huu wa hii mradi kuanzia mwanzo mpaka mwisho.